Ina maana nyie wote wawili mna allergy ya karanga?
Ndio.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again.
Mtakuwa sawa baada ya muda mfupi mkishaanza kutumia dawa. Niwaombe pia kwa msisitizo. Jitahidini kuwa mbali na vitu ambavyo mna allergy navyo.
Sawa, nimekuelewa dokta. Asante sana.
Sawa, basi mimi naomba niwaache mpumzike, maana muda tayari ushaenda sana.
Sawa, nikutakie usiku mwema.
Asante. Madam.
Safari njema.
Asante.
Nadhani mmemwelewa vizuri. Tunapaswa tuzingatie yale tuliyoambiwa. Okay?
Sawa baba.
Nanyi nendeni mkapumzike. Niwatakie usiku mwema.
Dokta, dokta, dokta.
Kuna nini tena madam?
Siku nyingine ukiona umekanyaga hapa nyumbani kwangu, fanya kilichokuleta kisha ondoka. Sio unakuja hapa unaanza kulopoka vitu visivyokuhusu.
Nisamehe madam. Wallahi bado sijakuelewa.
Ulikuwa unamaanisha nini kuanza kuongea habari sijui za allergy, mambo ya grupu la damu yanahusiana na nini? Ndio kilichokuleta hicho? Au shobo?
Madam, mimi niliongea hivyo kwa sababu unajua inashangaza kidogo. Kuna watu wasiokuwa ndugu afu wana vitu vingi vinafanana.
Wewe uliitwa hapa kwa sababu ya kuja kufanya check up na kuleta dawa. Umemaliza hivyo, ulitakiwa kuondoka. Mara unaanza kuongea vitu hivi vitu hivi. Yaani unaongea vitu vingine ambavyo havipo kabisa kwenye mada iliyokuleta humu ndani.
Hey, basi madam Aisha. Next time nikija nitakuwa makini.
Nakupa onyo la mwisho. Ukirudia tena nitakuonyesha upande wangu wa pili.
Hey. Kwani madam amepata na nini? Ile action mbona sio sawa? Kuna kitu gani kinaendelea hapa kati hapa?
Baby. Au nikubebe? Maana kama unajisikia vibaya sana.
Hapana bwana, ni allergy tu. Naweza kutembea mwenyewe.
Lakini pia hukuwahi kuniambia kama una allergy na karanga.
Nilisahau. Alafu sikutegemea kama baba pia ana allergy na karanga.
Mimi pia nilikuwa najua hapendi tu, kumbe ana allergy. Na ndio maana mama amekataza kabisa karanga zisiingie humu ndani.
Sema uzuri wa allergy. Ukishatumia dawa tu unakuwa sawa muda si mrefu.
Pole sana kipenzi changu.
Asante. Na nafikiri Kariakoo tutaenda siku nyingine.
Yeah, next week itabidi twende.
Mama,
Hivi unajua kwa sababu ya huo upuuzi wako ilibaki kidogo tu leo niharibie kila kitu. Kwa mfano Mr. Tano angeujua ukweli wote, unadhani ingekuwaje?
ukweli gani mama?
Kama ni kuhusu allergy ya karanga, sikujua kama baba hatumii. Hivyo samahani.
Na hizo karanga ulizitoa wapi?
Nimenunua supermarket.
Sasa kwa nini ukusema mapema au kuniuliza?
Samahani mama.
Una bahati. Tena umshukuru Mungu wako, kila kitu kiliishia pale. La sivyo, leo ungeniona mbaya. Kuna mpango na upanga, na siku ukitiki nitakushtua.
Sawa. Nipige sasa hivi nikiwa bado sijampata John. Lakini nikiolewa, trust, hili utalilipia.
Vipi mume wangu? Unajisikiaje sasa hivi?
Kuna vitu nawaza. Unajua mimi na Sandra kuna baadhi ya vitu tunafanana. Kuanzia group la damu na allergy ya karanga na baadhi ya vitu. Mtu mwingine anaweza akasema Sandra ni mwanangu.
Mume wangu, unajua mimi nakuamini sana. Sidhani kama unaweza kuomeza nje.
Mke wangu, Mungu wangu ni shahidi. Toka mimi nimekuwa wewe, sijawahi kusaliti na mwanamke mwingine yoyote. Kwa hiyo siwezi kuwa na mtoto nje ya ndoa.
Asante. Lakini mume wangu, nikuondoe hofu tu kuhusiana na wewe kufanana na Sandra kwa kila kitu. Hiyo ni jambo la kawaida, kwa sababu katika hii dunia kuna watu kibao ambao wana magrupu ya damu sawa na wewe. Lakini pia kuna watu wengi wana allergy na karanga, mwingine ana allergy na kitu kingine. Kwa watu tunafanana. Ondoa shaka katika hilo. Sidhani kama kuna shida yoyote hapo.
Upo sahihi my wife. Upo sahihi.
Sawa. Basi pumzika.
Okay.
Umekuja muda mzuri, wakati wa msosi.
Funika ile chakula.
Kuna nini?
Nimekwambia funika.
Sawa, naomba hiyo sahani hapo nifunike. Naona gubu la mimba limeshaanza. Haya, karibu mgeni usiokuwa na appointment.
Asante. Nimeenda nyumbani mama hata sijamkuta. Sijui hata kaenda wapi.
Itakuwa kaenda kwa babako mdogo.
Ba mdogo?
Ndiyo, si yule babako.
Kama unamzungumzia yule kaka, simpendi, sihitaji hata kumuona. Yaani namchukia.
Sasa wewe Suzu, unataka mamako awe single mpaka lini?
Tina, unaongea hivyo kwa sababu sio mama yako. Imagine angekuwa mzazi wako, ungekubali atoke na kijana ambaye mnalingana umri?
Achana naye bana, si unajua sasa hivi ni utandawazi.
Hata kama.
Haya.
Mama mkwe huyo.
Wewe nawe unataka nini?
Hamna mama. Nimekuletea kamzigo tu kidogo.
Hivi vyote vyangu.
Ndiyo mama. Maana vile vya kwanza nilivyokuleteaga, Wini alikuja akajinadi, nilivyomletea mama vyote nimempokonya. Nikaona sio vyema. Acha nikuletee vingine.
Usijikuwa wewe unaiba ukaniletea matatizo mimi hapa. Mimi sitakage vitu vya haramu mwenzio.
Hamna mama. Hata Wini ni shahidi. Mama, mimi ni mchapakazi mmoja mzuri sana. Hivyo vichenji vichenji vidogodogo kama hivyo hapo hivyo havinishindi kabisa yani.
Haya, naomba unitue.
Haya, wewe toka lini ukaomba kutuliwa? Kila siku unajituaga mwenyewe.
Mama, nani anayependa maisha magumu siku zote? Ukipata kamseleleko lazima ukatumie.
Anadeka tu mama kwa sababu ameniona.
Sasa je, vipi zaidi ya kwangu nini?
Koma. Havikuhusu hivi.
Haya sawa, nyie mtakagi nikajua zawadi mnazoleteana.
Mbona kama imekuuma? Hii ni siri yangu mimi na mama yangu. Wewe safari hii huwezi kuipata tena.
Makubwa haya. Wengine wanaibiwa mabwana, mimi naibiwa mama.
Alo mama. Suzi yuko hapa nyumbani kwangu. Alipitia huko lakini alikukosa. Mama, nilikuwa naomba uje hapa nyumbani kwangu maana cha uzembe wako amechoka. Sawa, nitamwambia. Amesema atachelewa, hivyo simsubirie.
Nilijua tu.
Tuachane na habari za mama yako. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nampenda King. Natamani kumwambia hisia zangu. Hivyo nimeona nikwambie usije ukahisi nimekuficha. Najua humpendi King, kwa hiyo hutonipinga kwenye hili.
Ina maana siku zote hizi ulikuwa unampenda King?
Ndiyo. Sikusema kwa sababu alikuwa anakupenda wewe. Hivyo sasa mmeachana. Kwa hiyo naona ni bora nimwambie ninachojisikia juu yake.
Nikwambie ukweli tu shoga. King hawezi kukupenda wewe kwa sababu hamlandani.
Unamaanisha nini Suzi?
Mtizame King pale alipo. Ni msomi, ana masters. Anawezaje kukupenda wewe ambaye umezaliwa Uswahilini na kulelewa Uswahilini? Alafu pia hata sekondari hujafika.
Suzi, mbele ya macho yako ndo sina thamani kiasi hichi?
Sio hivyo. Namaanisha kwa mtazamo wa mahusiano. King ni level nyingine binti.
Najua akinipenda.
Haiwezekani. Vijana hapo wengi sana mtaani. Utapata saizi yako.
Oh, la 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 la. Kitambaa cheupe leo kimeingia tope leo, msalaba mwekundu, taswira ya ukungu kwenye macho, nyumba ishakuwa uwanja wa vita, mapigano, ruga zishaanza kunitisha, migongano, mana pete kali.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona.